Tumeweza kuona, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuscore goal tukalilinda vizuri, tumepata point 3, ndio kitu cha msingi, sio?
Lakini nimeona kwamba wachezaji wengi wa Mbeya Kwanza, hasa mstari wa mbele ni wafupi, na vile vile kikosi chako hasa mabeki wa nyuma ni warefu. Ilikuwa ni rahisi sana pengine kuzuia mipira inakuja kwenye eneo lenu.
Hilo ni tatizo la kocha wao, sio yeye anaweza kusema, siwezi kusema, lakini mimi nafikiri walikuwa wanaonesha energy. Ni timu ambayo inapigana katika mpaka dakika za mwisho. Tulikuja kwa kuwaheshimu, tulijua wachezi vibaya wakicheza katika mechi hizi, hasa katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hivyo nafikiri tuliweza kumanage pressure yao mpaka dakika zote, tume create chances, tumekosa. Nafikiri that is football. Mwanzo tumepata point 3, ndio kitu cha msingi kwetu, sio?
Tutegemee nini baada ya hapa sasa?
Tunaendelea bado tunajenga team, sio? Tunajenga team. Mimi naamini kwamba kila tukicheza hizi mechi tuna gain experience for future. Naona tunaweza kuwa na timu nzuri ambayo itakuwa haina pressure.
Moringa kapata nafasi kama tatu hivi, lakini naona finishing yake imekuwa ni shida kidogo. Labda nini utafanya ili akipata moja mbili azitumie kama ilivyokuwa zamani?
Mimi nafikiri anaendelea kuimprove, sio? Tumemchukua Molinga kama ambavyo alikuwa kibonge, sio? Kwa hivyo tunajaribu kuweka katika special programs, ana improve, anaanza kucheza kidogo kidogo, na uzuri kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kupata chances, ku create chances pia ni kitu cha msingi. Kwa hivyo ni tunaendelea kufuata naye na naamini kwamba muda sio mrefu atakuwa na